Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Mei 15, siku ya Ijumaa. Mada inasema maombi yenye matokeo katika somo hili la saba. Leo ni siku ya Ijumaa, jifunze zaidi. Kama tungezidi kumfikiria Yesu na kuongea juu yake na kutojifikiria sana nafsi zetu, Yesu angezidi kuwapo pamoja nasi. Ellen G. White, Jipatie Amani Moyoni, ukurasa 77. Tukifanya mashauri na hofu na mashaka yetu kujaribu kutatua kila kitu ambacho hatukioni kwa udhahiri wake, kabla hatujawa na imani, mashaka yataongezeka na kuwa ya kina. Iwapo tunakuja kwa Mungu kama tulivyo, tukihisi kukosa msaada na tukiwa tegemezi na kwa unyenyekevu tukiwa na imani, tunamfahamisha mahitaji yetu yeye aliye na maarifa yasiyo na ukomo, yeye aonaye kila kitu katika uumbaji, yeye aongozaye kila kitu kwa utashi wake na neno lake. Yeye anauweza na atashughulikia kilio chetu na ataruhusu nuru ing'ae katika mioyo yetu. Ellen G. White, Jipatie Amani Moyoni, ukurasa 73. Moyo waweza kupaa karibu kabisa na mbingu katika mbawa za sifa. Huko mbinguni Mungu husujudiwa kwa nyimbo na shangwe, nasi tunapomtolea Mungu shukrani zetu, tunamtukuza kama vile anavyotukuzwa na majeshi ya mbinguni. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Zaburi ya 50:23. Hivyo tufike mbele zake kwa kushukuru na sauti ya kuimba. Isaya 51 aya ya 3. Ellen G. White, Jipatie Amani Moyoni, ukurasa 78. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza, ni dhana ipi katika dondoo zilizo hapo juu inakutia shime zaidi? Ni ipi inakupa changamoto zaidi? Swali la pili, ni masomo gani mengine tunaweza kujifunza kutoka katika maisha ya maombi ya watu wengine katika Biblia? Tazama Ezra 10:1, Wafalme wa Pili 13:4, Yona 4 ya pili na ya 3, Habakuki 3 ya kwanza, Wafalme wa Pili 19 ya 14 hadi 19, Yeremia 32 ya 16 hadi 25, Nehemia 1 ya 4 hadi 11, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 aya 22 hadi 54, tukitaja baadhi. Swali la tatu, kufunga kuna sehemu gani sambamba na maombi? Swali la nne na la mwisho, je, kuna chochote kipya ambacho ungependa kubadilisha au kukitekeleza katika maisha yako ya maombi kama matokeo ya somo la juma hili? Kwa nini usifanye mabadiliko hayo? Muhutasari. Biblia inatoa simulizi za maisha ya watu ambao walikuwa na maisha murua ya maombi ya daima na wengine ambao hawakuwa hivyo. Kadiri tunavyochungua kurasa zake, daima tutapata mtu ambaye tutajihusianisha naye bila kujali hali ya uhusiano wetu na Mungu. Pia tunapata ahadi nyingi nyingi kabisa ambazo zitatutia moyo na kutuongoza katika maisha ya ibada. Kukua kiroho kunapaswa kuwa lengo letu, macho yetu yakiwa yamekazwa kwa Yesu, kielelezo chetu kikuu katika vitu vyote na mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Hii ni Mei 15, siku ya Ijumaa, tukifikia tamati kabisa ya somo hili la saba. Kumbuka ni somo linalosema maombi yenye matokeo. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.